Ningependa kuzungumzia kuhusu uwepo wa Mungu. Ingawaje siku ya leo kuna watu ambao wanasema kwamba Mungu hayupo, na si ya kwamba ni jambo geni. Hata wakati wa manabii na wakati wa mitume, hata wakati Yesu mwenyewe alikuwa hapa kimwili, watu waliendelea kukataa kwamba Mungu hayupo. So yale ambao wanayatenda sio jambo jipya ambalo linafaa kukushtua, ila tu wewe ni kukuwa makini na kuendelea kuabudu Mungu. Kwa sababu unaposoma katika kitabu cha Zaburi 14, Zaburi 14 unaposoma mlango wa 14 mstari wa kwanza inasema hivi: wapumbavu hujisemea moyoni, hakuna Mungu. Wote wamepotoka kabisa, wametenda mambo ya kuchukiza, hakuna hata mmoja atendaye jambo jema. Unaona sasa vile Biblia inasema, yaani hakuna hata mtu mmoja ambaye anatenda jambo jema, na Biblia inasema kwamba wapumbavu wamejisemea katika mioyo zao ya kwamba hakuna Mungu. Hili ni jambo ambalo lilikuweko wakati wa mitume bwana. So sio jambo ambalo litakushtua, na hata wakati wa manabii na wakati wa Yesu mwenyewe vile nimekuambia, na hata sasa bado liko na litaendelea kukua, ya kwamba Mungu hayupo, lakini Mungu naye ataendelea kufanya kazi yake na kutimiza yale ambayo anahitaji kutimiza. Kwa sababu gani? Biblia imesema ya kwamba mpumbavu. Unajua, kulingana na dunia, wakati Biblia inazungumza ya kwamba mpumbavu amesema hakuna Mungu, unaweza kufikiria kwamba huyu mpumbavu ni mtu ambaye hajaenda katika shule, mtu ambaye amekataa masomo ya hii dunia ama hajaweza kufaulu katika masomo ya hii dunia. Hivyo ndio watu wengi watafikiria, lakini katika maandiko Biblia imeleta mtu yoyote mpumbavu ambaye amekataa ya kwamba Mungu hayupo. Na ndio mtu aitwe mpumbavu lazima akuwa amefundishwa. Lazima akuwa amefundishwa, na katika kufundishwa yeye mwenyewe akakataa ya kwamba yale ambayo amefundishwa sio hayo, anataka yale ambayo yeye mwenyewe anaona. Unaona vile hii mambo inaenda? Mtu haitwi kuwa mpumbavu kwa sababu hajaelekezwa katika mambo fulani. Hapana, anaitwa kuwa mpumbavu kwa sababu yule mtu ameelezwa, lakini anafika mahali anaona yale mambo ambayo amefundishwa kuwa ni ujinga. Ndio maana huyu mtu amefika mahali Biblia inamuita kuwa ni mpumbavu kwa sababu alikubali mwanzo, lakini akafika mahali akakataa. Mtu mjinga anaweza kuwa hata ni rais, hata anaweza kuwa mfalme, anaweza kuwa hata mwanajeshi, anaweza kuwa askari, anaweza kuwa mtu mzee, mtu mwenye miaka ambao tumesema ya kwamba amekula chumvi, ni mtu ambaye ako na hekima, ameona mambo mengi, lakini bado ataendelea kukataa kwamba Mungu hayuko. Anaweza kuwa ni kijana, anaweza kuwa ni mtoto, kukataa kwamba Mungu hayupo. Kuna mwingine nimesikia akisema ya kwamba Mungu hayupo, Mungu wake ni mzazi wake mwenye alimzaa. Na huyo mzazi sijui mahali alitokea, atatuambia pia kuna mwingine alimzaa. So inabaki ya kwamba wazazi wanadamu ndio wamekuwa Mungu. Na watu wanashangilia, watu wanasema kwamba huyo mtoto anafungua Waafrika macho. Uwepo wa Mungu upo. Hiyo ni kitu nafaa kujua. Na Mungu yupo, Mungu ni roho. Yeye ndiye muumbaji. Biblia inasema ya kwamba yeye aliumba lakini yeye hakuumbwa. Watu wengi wamefika mahali wakakataa ya kwamba kweli Mungu hayupo, kulingana na wale watu ambao ni wakana Mungu ambao wamejitokeza na maswali mazito sana katika mitandao ya kuuliza watu na watu wamekosa kuyajibu. Sasa ikafika mahali ikasemekana kwamba Mungu hayupo kwa sababu wameonekana kuwa ni watu ambao wako na hekima na maarifa ya hii dunia. Lakini Biblia imesema ya kwamba mtu yoyote anayekataa uwepo wa Mungu ni mtu mjinga, ni mtu mpumbavu. Haijalishi cheo cha huyu mtu, haijalishi ni nani, anabaki kuwa mjinga, kwa sababu Biblia ndiyo imetuambia. Na sio jambo jipya ambalo litakushtua katika maisha uone ya kwamba sasa Kwa nini watu wanakataa Mungu ikupatie wasiwasi ufike mahali pia uanze kukataa Mungu? Hapana. Nimekuambia hata wakati wa manabii, nitakutolea mfano. Wakati wa manabii kulikuwa na nabii alikuwa anaitwa Eliya. Na hiyo wakati kulikuwa na miungu ya Baali na miungu ya Ashera. Miungu ni kile kitu ambacho Mungu ameumba, lakini watu wanakichukua na kukipatia nafasi ya Mungu. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa Mungu, kwa sababu unaweza saidia yatima, unaweza saidia wajane na masikini, badala watazamie Mungu waone ya kwamba wewe ndio Mungu wao. Unasikia? So huyu nabii Eliya alikuwa ni nabii mzuri sana. Na hiyo wakati kukawa na hizo miungu ambazo zinaitwa Ashera na Baali. Na kukawa na hali ya confusion kubwa sana hizo siku. Watu wakakosa kujua ukweli kama kweli Mungu muumba mbingu na dunia yuko. Watu wakaamini kwa miungu za Ashera na miungu za Baali. Sasa Eliya, kwa sababu ni Mungu anataka kujidhihirisha, akamtumia, akamwambia Eliya, hakuna haja kupingana. Mtu anaposema kwamba Mungu hayupo, usipingane naye. Akamwambia Eliya, sasa tunataka tuweke mtihani. Mtihani ukawekwa. Eliya akasema ya kwamba tunafaa tukutane na wale wanaojiita kwamba ni Mungu pia, tukutane katika kiwanja. Nitakuja. Na Eliya akasema kwamba fahali italetwa, madhabahu yatatengenezwa, moto utawekwa pale, ng'ombe itachinjwa ikiwekwa pale, yule Mungu ambaye atajibu kwa moto ikuje ichome ile fahali, basi huyo atakuwa Mungu wa kweli. Hiyo ndio ilikuwa mtihani ambayo ilikuwa mzuri kwa wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba Mungu hayupo. Alikuwa anazungumza kwamba Ashera ndio Mungu wao, Baali ndio Mungu wao. So Eliya akasema haina shida, tutaangalia hiyo siku na tutajua kwamba nani anayestahili kuabudiwa. So watu wakaendelea kutafuta Mungu, watu wakaendelea kuhakikisha kwamba wamejikusanya. Eliya akaambia manabii wale wa Baali, mjikusanye, mkuje tupatane na nyinyi. Unajua walikuwa manabii 400 na wengine walikuwa 450. So wote walikuwa wanakuja 850. Wakakusanyika pale. Eliya akasema kwamba wacha tuweke mtihani tujue ya kwamba ni Mungu gani ambaye tunafaa kuabudu. Kwa sababu watu walikuwa wamekataa. Kama siku za leo tu vile unasikia katika mitandao watu wanaendelea kukataa na kutukana ya kwamba hakuna Mungu na kuchekelea na watu kukuja na njia mingi za kuonesha kwamba Mungu hafai. Hivyo ndiko siku za leo. So Eliya akawaambia kwamba kujeni wote. Wakakuja. Mtihani ukawekwa, lakini mtihani ilipowekwa ikapatikana ya kwamba wale watu bwana hawakuwa Mungu. Wale ambao walikuwa wanasema Mungu hayuko wenyewe walishuhudia moto ikatoka mbinguni ikachoma yale madhabahu, wakashuhudia wenyewe, wakasema kweli Mungu yupo. So unapojaribu kukataa uwepo wa Mungu, unajifanya kwamba haujui Mungu yupo, na tena hautuelezi chenye kime tuumba hii dunia, vitu ambavyo vimeumba vimetokea wapi. Unaona watu ambao sasa wamekuja na katika hii dunia wamekataa kwamba Biblia na Korani na vitabu vingine vyote si vitabu vitakatifu, haina shida, kataa, haina shida. Lakini unapokataa kwamba Biblia sio kitabu kitakatifu, Biblia haielezi mambo ya Mungu, Biblia ni upumbavu, ni ujinga kwako, basi tukujie na ushahidi wako sasa, wewe mwenyewe tukujie, wewe pia tukujie na ushahidi wako, ukatueleze ninakataa Biblia na mimi niko na kitabu kingine ambacho kinazungumzia Mungu. Itakuwa ni mzuri. Lakini unapokataa na haukuji na suluhisho, haukuji na kutueleza Mungu wako ni yupi. Unaona hata wale ambao walikuwa wanasema ni Mungu walijitokeza wakina Ashera, Baali walijitokeza. Unasikia mambo ile yanaenda. Hata wakati wa Gideoni kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Dagon, alijitokeza. Hata wakati wa Nebukadneza aliinua sanamu yake na akasema kwamba ilikuwa Mungu. Wewe wakati unasema kwamba Mungu hayuko, tueleze vile ulipatikana katika dunia. Na unapotueleza pia tueleze vitu vyote. Sasa wewe unasema kwamba Mungu wako ni mzazi wako mwenye alikuumba. Yeye ndiye alikuzaa akakuleta katika hii dunia, huyo ndio Mungu wako.
Basi tueleze kwa mambo ya samaki vile walikuja katika dunia. Tueleze kwa mambo ya mito na bahari. Tueleze milima zilitokea wapi. Tueleze mambo ya mawingu na jua na nyota. Tueleze. Because wewe unajifanya ya kwamba unajua. Sasa wakati unakataa ya kwamba Mungu hayupo kwa sababu ya wewe mwenyewe peke yako, vitu vingine ambavyo watu wanajua vimeumbwa vimetokea wapi? So tueleze. Utatuambia kwamba vimechipuka. Tupatie history. Unajua hii kitabu ambayo inaitwa Biblia imeandika matendo ya Mungu ambayo yote hayajaweza kuandikwa katika hiki kitabu, kwa sababu matendo ya Mungu hayawezi kutoshea katika kitabu cha Biblia. Lakini yale ambayo yameandikwa yanatosha kuelezea Mungu ni nani na wewe kufuata. Lakini sasa unaanza kusema ya kwamba Mungu hayupo. Nataka niwaambie, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba siku za mwisho imani ya watu wengi itarudi nyuma. Imani ya watu wengi itadhoofika. Imani ya watu wengi itachoka. Kwa sababu gani? Kuna matokeo ambayo yatakuja kutokea yatafanya watu wengi walio katika imani warudi nyuma. Siku ya leo unapoangalia katika mitandao vile watu wanatukana Mungu, vile watu wamedharau Mungu, vile watu wanafanya mizaha na Mungu, inafika mahali unaona ya kwamba kweli Mungu hayupo, kwa sababu Mungu angekuwa, mwingine alikuwa anasema hangeweza kuruhusu wale watu ambao wanafanya hizi michezo waendelee kuzifanya. Hangeruhusu. Lakini acha nikwambie kitu moja. Mungu ameumba hii dunia na akaweka vitu vyote ndani kwa sababu ya vile vitu kutaka kumjua. Na Mungu atatumia mbinu yoyote, wewe utamjua tu. Hata Goliati wakati alikuwa anaona kwamba yeye ndiye anaweza, akatukana Mungu. Haikuwa shida. Baadaye Mungu alimruhusu atukane vile anataka, akamaliza, akafanya kawa yeye ndiye tisho. Ameonekana kwamba hata hakuna mtu anaweza kusimama mbele yake. Lakini Mungu naye hakuwa na wasiwasi because anajua yeye ndiye muumba wa mbingu na dunia na yeye ndio kila kitu. Akataka kutuonyesha kwamba tutakuja tu kumjua. Akaleta Daudi, mtu ambaye hakuwa na silaha, mtu ambaye hajawahi pigana na hajaenda training ya jeshi, lakini baadaye Goliath akawekwa chini na mtu kama yule, kutuonesha kwamba Mungu yupo na lazima tuendelee kumtafuta na lazima tuendelee kumwabudu. Hiyo ndio kitu unafaa kujua. So wale watu ambao mmefika mahali mmekana ya kwamba Mungu hayupo, nataka niwapatie mtihani moja. Mnapokataa ya kwamba Yesu Kristo si Mungu, mnapokataa hata Mungu hayupo, tupeeni ule Mungu ambaye mnaamini, tupeeni ule Mungu ambaye mnaabudu. Kujeni pia na Mungu wenu, mtueleze. Kujeni hata na vitabu zenu tusome, tuone kweli huyu Mungu wenu ni yupi, tumfuate. Hivyo ndiyo Elijah aliambia wale manabii wa Ashera, mnasema pia nyinyi ni Mungu, haina shida. Si mmesema ya kwamba Baali ni Mungu na Ashera ni Mungu, haina shida, tukutane tuangalie ni kweli ni Mungu. Jambo rahisi sana, jambo mzuri sana. Lakini siku ya leo unapingana kwamba Mungu hayupo, hautuelezi wewe mwenyewe unaamini kwa nini. Wakati unakataa sisi ambao tunaamini kwa Mungu, tunaamini kwa Yesu kuwa Mungu, tunaamini Mungu yupo, yeye ndio kila kitu alituumba, tunaishi kwa Mungu, kila kitu katika maisha yetu ni Mungu. Wewe unakuja unakataa. So, kwa nini usitueleze wewe wako ni yupi? Alafu wajinga wanaanza kukusikiza. Kwa sababu swali ni moja, wakati unakataa huyu Mungu ambaye tunajua kwamba ni Yesu, yeye ndiye Mungu, na tutolee wako, tufafanulie Mungu wako tumjue. Tuelezee naye vile naye aliumba nini. Because sisi wetu amezungumzia kulingana na uumbaji, ametueleza vile aliumba milima na tunaziona. Amezungumzia aliumba jua, aliumba mwezi, aliumba bahari na samaki na vitu vyote, hata wanadamu. Ametuzungumzia kulingana na nguvu zake. Tumeziona katika hii Biblia. Hatufuati kitu ambacho si hatuelewi. Wewe wako kitabu chake ambacho tunaweza kusoma tumjue, hata pia sisi tuone kumbe huyu ni Mungu ambao pia tunaweza kufuata, tumfuate. Yuko wapi? Kazi yako tu ni kupingana, kuchekelea na kudharau na kutusi, lakini hauna hata pointi moja. Wapendwa, acha niwaambie kitu moja. Unapoendelea kusikiliza hao watu ambao wanasema kwamba Mungu yupo na Mungu hayupo, wanapoendelea kutukana Mungu na kudharau Mungu na kuchekelea Mungu na uko pale na hauwaulizi wakueleze Mungu wao ni yupi, hauwaulizi maswali, watueleze milima zilitokea wapi na kuanza kutumia hekima zao na kueleza vitu na hawafiki mwisho, hawana majibu kamili, wakirukaruka huku na huku. Hapo sasa ndio tunafika mahali tunaona kwamba watu wanaangamia. Unaelewa? So mtu yote ambaye atatuambia kwamba Mungu hayupo, kitu cha kwanza tueleze Mungu wako, tueleze chenye unaamini, tueleze uumbaji ulitokea wapi, kuja na historia, kwa sababu Biblia haiwezi kuwa imeandikwa na inaongelea vitu na baadaye vinakuja kutendeka baada ya miaka 200, 300, 400, 5,000. Vile vitu viliongelea baada ya miaka 3,000. Wakati viliongelewa havikukuwa, sasa hivi vimekuja, vimeonekana vinafanyika, alafu unakuja kutuambia kwamba ni mawazo ya wazungu. Hawa wazungu walikuwa wanaona mpaka mambo ambayo yatafanyika baada ya 300,000. Wapendwa, kama hatuelewi mambo ya Biblia na kuanza kusema ya kwamba ni mambo imetokana na wakoloni, na tunaanza kutafuta watu ambao wanataka kuja kutukanganya tutoke katika imani vile Mungu alisema siku za mwisho, sisi hatatoka katika imani. Kuna vitu ambavyo Mungu anatuonesha katika ndoto, anatuonesha katika maono. Kuna sauti ambayo tunasikia Mungu akiongea, anatuambia vitu, baadaye vinachukua hata miaka 5 tunakuja tunaviona. Alafu unakuja unaniambia ati ni mawazo ya mzungu, na huyo mzungu mwenyewe sijakutana naye. Lakini watu pia sometimes wanaweza kukukanganya kama mambo mengine hauelewi. Ai bwana, unaweza chezwa. Kama hauelewi kitu utakanganywa. Kwa sababu siku ya leo inasemekana kwamba Biblia ni mawazo ya mzungu. Yeye ndiye ameleta Afrika kuua watu, ameleta Afrika kudanganya watu. Na chenye nauliza, yale mambo ambayo tunaoneshwa na Mungu bila hawa wazungu wenye wanasema kwamba ndio walileta hii Biblia, tunaonyeshwa vitu vinachukua miaka 10, tunakuja tunaviona. Hiyo nao unasema nini? Ukijifanya kwamba wewe unajua mambo ya Mungu, ukijifanya kwamba hayupo, sisi ambao tumeamini kwa huyo Mungu, kuna vitu ametuonyesha, kuna vitu ameambia hata watu wengine kuhusu maisha yetu, vimechukua miaka 5, vimechukua hata miaka 20, vile alisema vitatendeka kwa wakati wake. Huyu Mungu ambao tunafuata huyu, hatufuati Mungu kipofupofu. Hatufuati Mungu kwa sababu tu tumesikia ati wazungu ndio walileta Biblia, ati wazungu ndio walikuja naye. Hatufuati Mungu hivyo. Tumechunguza kitu ya kwanza kwa imani na tumeelewa ya kwamba Mungu yupo na tumeamini. Hakuna kitu yote inaweza kutufanya tugeuke Mungu. Kuna watu waliteswa hata wakati wa mitume, kuna watu waliteswa wakati wa manabii, hata wakauawa, wengine walichomwa, wengine walikatwa vibaya sana, lakini walikataa wakasema tunajua Mungu yupo. So usikuje kuniambia tu kwa nini wale watu walikufa Mungu hakuwaokoa. Hii ni njia moja ya Mungu kujitukuza, my friend. Mungu anaposema ya kwamba yeye ni baba wa mayatima, lazima mayatima wakue. Anaposema yeye ndiyo mume wa wajane, hawa wajane watakuwa. Anaposema ya kwamba yeye ni mponyaji, magonjwa yeye yatakuwa, aponye yale magonjwa. Sasa unakuja kuniuliza kwamba Mungu kama yuko, kwa nini kuna umaskini? Anaposema ya kwamba yeye ndiye baba wa maskini, yeye ndiye anasaidia watu ambao ni wanyonge, sasa atawasaidiaje kama hakuna hao watu? Unaona vile mahali ambapo tumepotelea. So mtu yote ambaye atakukujia na kukuambia ya kwamba hakuna Mungu na kukuchekelea na kukuonesha ya kwamba wazungu ndio Mungu wetu, hao ndio wamekuja na ile neno la kutukanganya, wewe mwambie kitu cha kwanza, ndugu ama dada, nataka nikueleze kitu kimoja. Tueleze kile kitu ambacho unaamini. Weka, ona vile Biblia imeandikwa hivi, wewe kuja pia na yako, weka chini tuangalie. Kazi yako hauna kitu yoyote, wewe ndio unakuja hata kwa koti, huwezi enda kwa koti kama hauna ushahidi. Unasema kwamba kuna mtu ameiba kitu yako na huna ushahidi ya kwamba hiyo kitu imeibiwa, utafungwa. Unaelewa hiyo? Unakuja kutuambia kwamba hakuna Mungu na utuonyeshe yule Mungu tunafaa tuabudu. Hautuonyeshi Mungu wako vile yeye ni muweza kuliko huyu ambao sisi tunaabudu. Huyo ndio Mungu wa ukweli. Unakuja kutuambia hapa ya kwamba tuache kuabudu Yesu. Unakuja kutuambia kwamba tuachane na habari za Mungu. Sisi tulikuja hapa dunia tu hivyo hivyo na utueleze. Na hapa sisi tunafuata kitu ambacho imetueleza. Tuko na ushahidi, imetueleza vile tulikuja, vile tunaishi. Yale ambayo tunapitia yote katika maisha imetueleza. Hatufuati vitu kwa sababu tumeona tu watu wengine wanafuata. Tumeamini na tunaona.
Vile vitu vimeandika katika hiki kitabu vinatimia. So ule mzungu mwenye alileta hata alikufa. Sasa yeye ndio anatimiza hii maneno. Huyo mzungu ndiye anakujanga na tuambia kwamba kuna mambo ambayo atakuja kutenda baada ya miaka 300 ama miaka 20. Unakuja kutuambia ni mawazo ya mzungu, kwa sababu umeona ya kwamba kuna vile imeandikwa na wanadamu. Sasa unaanza kukuja na mawazo yako, unaanza kutafuta mistari za kuchekelea Mungu na kusema kwamba hapa watu wamekosea. Haina shida. Biblia nimekuambia kwamba ni matendo ya Mungu ambayo yamewekwa mahali hapa na wanadamu walitumika katika hayo matendo kuyaweka mahali hapa. Wanadamu ni watu ambao wako na udhaifu, si kama Mungu. So unapopata kwamba kuna mambo fulani ambayo yamekukanganya na kuchukua haya maneno na kuanza kuchekelea watu na kuambia watu sasa ona hapa imeandikwa hivi na kule kwingine kumeandikwa hivi, ndio utoe watu katika imani. Tafuta wengine wenye hawajajua mambo ya Mungu, maybe wenye bado hawajapata hiyo neema, lakini sisi ambao tumeshajua mambo ya Mungu na tumeiamini, ni ngumu, nakwambia ni ngumu kututoa katika imani. Tunajua chenye tunafuata, kwa sababu mahali tumefika, mahali tumefikia hapa ni Mungu, sio masomo yetu. Mahali tumefikia hapa ni Mungu, sio akili yetu, sio pesa ambazo tuko nazo, sio mali ya dunia, sio umaarufu, si ya kwamba kuna kitu ingine kando na Mungu imetufikisha hapa. Wewe unaona maneno vile iko? Sasa unakuja unatuambia kwamba Mungu hayupo, tukufuate. Wacha nikutolee kwa mifano katika Biblia. Nimekuambia kwamba mfano wa kwanza, Eliya na manabii wa Ashera na manabii wa Baali. Baali ndiye alikuwa Mungu, waliuawa. Baali alishindwa hata kuita moto. Baali mwenyewe alishinda kuleta moto, na yeye ndiye alikuwa ndio Mungu. Wewe wako ni gani? So tuambie huyo Mungu wako, tukuje tuone, tuingie katika mtihani, tuone anafanya kazi gani, tuelewe. Hiyo ndio kazi tumebakia sasa. Sio mambo ya kutupigia tu mdomo ya kwamba Mungu hayuko. Tuambie wako ni gani bwana. Kama wako huyu Mungu wako ni mlima, leta mlete bwana katika mtihani, tuweke mtihani zaidi hati Elisha. Tuweke mtihani zaidi Elia yani. Tukutane na huyo Mungu wako tuone anafanya kazi gani. Tujue aliumba nini. Ni uumbaji gani aliumbako. My friend. Uliza Baali na Ashera watakuambia bwana, wewe sio wa kwanza kukataa kwamba Mungu hayuko. Uliza hao watakueleza. Uliza familia ya Gideoni na wale watu ambao walikuwa naamini kwa miungu ambayo ilikuwa inaitwa Dagon. Walipata asubuhi imevunjika na imeinamia Mungu. Hata Dagon mwenyewe alivunjika, akasujudi, alisadiki, akasema kweli Mungu yupo. Wale ambao mmekuwa mmeniabudu, nataka niwaambie kwamba mimi sio Mungu. Alisujudu na kainamia Mungu wa kweli. Huyu ni Dagoni. Walipata amevunjika. Baadaye Gideoni akatoa hizo vitu zake na kutupa huko kabisa. Watu akakuja wakauliza baba ya Gideoni, sasa huyu Gideoni hata anafaa uawe kwa sababu amemaliza Mungu wetu. Sasa Mungu anamalizwa na mwanadamu. Baba yake Gideoni akawaambia, bwana, huyo Dagoni mwenyewe anafaa kujitetea. Huyu Mungu mwenyewe wewe mwenyewe unachukua bunduki kumtetea huyu, unachukua kisu, unachukua mkuki, unachukua mawe. Mungu ambaye unachukua silaha fulani ndio ujitetee naye akusaidie huyu. Unalazimisha watu kuamini huyo Mungu. Huyu ni Mungu gani? Kusema ukweli. Uliza Gideon atakwambia walimuendea wakataka kumuua bwana. Baba yake akasema hapana, Dagoni mwenyewe ajitetee bwana. Alishinda kujitetea. Wewe unatueleza Mungu wako yupo, unatuzungumzia habari za Mungu yuko, na wewe mwenyewe hauna hata kitu ambacho unaweza kuja nacho mbele yetu utueleze, tujue ya kwamba wewe pia uko na Mungu fulani mahali, tupime Mungu wako na Mungu wetu, tuangalie ni gani ambaye ni Mungu wa kweli. Kumbe ni miungu mmejiwekea. Ulize Elijah wakati mfalme nani anaitwa nani, Hazakia Alijifanya kuwa mjuaji, akaenda kutafuta ushauri kwa Beelzebub. Beelzebub ilikuwa ni pepo, alikuwa ni sanamu. Mfalme akaenda kutafuta ushauri kwake, alikuwa mgonjwa, aambiwe kama atapona. Ni kama vile unaendanga tu kwa mganga. Mganga anakuambia kwamba mambo yako kuna watu wameharibu, atakusaidia, atakupatia mtoto, atakupatia kazi. Baadaye ukishapata hizi vitu, my friend, ile gharama ambayo utatoa, unakaa maisha ambayo hauna hata amani. Elijah akaambiwa na Mungu, huyo jamaa atakufa. Mfalme akatuma jeshi lake liende liongee na Elijah kwa mlima, limwambia akuje waongee. Lakini Elijah alisema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, akaita moto ikalamba mpaka wanajeshi. Na wanajeshi wako na silaha na Elijah hana silaha, anatumia tu mdomo. Alafu unakuja unaniambia kwamba ati Mungu hayupo bwana. Ati hizi habari zimebuniwa na wazungu, zimekuja kuharibu watu akili. My friend, utakuja tu kuelewa. Utakuja kuelewa, sio wewe wa kwanza. Kuna wengi walikuwa wanapingana hizo habari. Paulo ni mmoja wale watu ambao walikuwa wanakataa hizo habari za Mungu. Lakini alipokuwa akielekea Damasco, alipopatana na Mungu hiyo siku, Mungu akataka kumuonesha, ulikuwa unapingana na mimi bwana. Mimi ndio Mungu, huwezi pingana na mimi ushinde. Paulo alisadiki. Ndio maana ukiangalia vile Paulo amehubiri injili, amehubiri injili bila mchezo, my friend. Wewe unapingana tu, Mungu amekupatia nafasi, wewe pingana tu sahihi. Lakini iko siku lazima utajua Mungu. Hakuna mtu yote katika hii dunia atakosa kujua Mungu, hata mmoja hakuna. Mungu atatumia mbinu yake. Kuna training ya Mungu unapitia ndani. Mungu anaweza kukuletea kukosa chakula, unaweza kukosa mavazi, hata nyumba utakosa. Anaweza kukuleta hata magonjwa mpaka umjue. Na hiyo yote ni training. My friend, utapitia hali nyingine ya maisha mpaka utakuja utainua mikono zako. Pesa yako yote itaisha, akili yako yote uliyosoma na vitu zako zote zenye uko nazo zenye unajua kwamba zitakusaidia zitaisha. Uliza mwanamke mwenye alitoka damu miaka 12. Alikuwa na pesa, alikuwa mjuaji, aliuza mali, alifanya kila kitu yoyote, lakini hakupata msaada mpaka alipokuja kwa Yesu. Sasa wewe sio wa kwanza. Kataa tu Mungu zaidi, lakini utakuja kugundua ya kwamba yupo. Na wakati utagundua, my friend, hautakubali hata mtu afungue mdomo mbele zako akwambia kwamba hakuna Mungu. Mwanamke alitembea kwa madaktari, alienda kwa waganga, alienda kwa kila watu ambao wanaonekana wanaweza kumsaidia. Miaka 12 akiteseka kwa sababu amejifanya kuwa mjuaji ya kwamba Mungu hayupo, kuna vitu vingine vitamsaidia kando na Mungu. Mungu akamwambia nitakupitisha katika hiyo training. Mwanamke alipitia ka training ya 12 good years. Kuna wale walipita hata 38 good years. Kuna hata wale walipita miaka 10. Unaona vile Abraham alipewa training? Alikaa mpaka kuwa mzee. Training ya Mungu kukuonyesha kwamba anaweza mambo yote. Na yeye yupo ndiye akuja apewe mtoto. Sasa unakuja kusema kwamba hakuna Mungu. Elijah aliita moto kutoka mbinguni, moto ulichoma wanajeshi na silaha zao zote, na wametumwa na mfalme, mtu mkubwa, my friend. Wale watu tisho waende wapatane na nani? Elijah. Elijah hakutumia hata panga, hata kisu, hata bunduki hakukuwa nayo, lakini wanajeshi walisujudu. Wachana hata wale wanajeshi ambao walisujudu wakati wa Elijah. Hata wakati wa Paulo, wakati Paulo na Sila walikuwa katika gereza, Mungu akatingiza mpaka gereza likatingika. Minyororo zenye alikuwa amefungwa na ulinzi, maaskari wenye alikuwa amepewa kulinda wa jamaa bwana, haikuwa mchezo. Walipoona yale mambo, mwanajeshi mmoja aliuliza tu Paulo swali moja, kwa sababu ya yale maneno ambayo aliyaona, akaona ni Mungu. Mungu alifundisha yule mwanajeshi jambo kubwa. Mwanajeshi akauliza tu Paulo, ninafaa nifanye nini? Niambie ninafaa nifanye ndio niokoke. Aliambiwa amini kwa jina la Yesu Kristo na utaokoka. So jina la Yesu Kristo si ni Mungu? Kwani Paulo hakumwambia kwamba amini kwa milima, amini kwa maji, amini kwa miungu zingine ambazo katika hii dunia zinaabudiwa?
Alimwambia amini kwa jina la Yesu Kristo. Inamaanisha kwamba Yesu ndiyo Mungu. Aliambiwa amini kwa Mungu na utaokolewa. Alafu unaanza kupingana kwamba Yesu sio Mungu, alizaliwa, ni mtoto wa Mungu, kwa sababu haujaelewa. Haujaelewa. Utakuja uelewe. Hata sisi tulikuwa hatujaelewa, tulikuwa tunaongea hivyo. So wewe sio mtu wa kwanza ambao utakuja kutishia dunia, kujifanya kwamba unapotuambia kwamba Mungu hayupo, unapotuambia kwamba Yesu Kristo sio Mungu, ni mtoto wa Mungu, mara alizaliwa, alikuja na mwanamke, sasa huyo mwanamke ndio alikuwa mzazi wake. Hiyo yote haitatufanya tuendelee, tukose kuendelea kuabudu Yesu Kristo kama Mungu. Tutaendelea tu kumwabudu kwa sababu yeye ndio Mungu. Mwanajeshi aliambia kwamba amini kwa Yesu Kristo na utaokolewa. Yesu Kristo ndio Mwokozi. Kama angekuwa Mwokozi, huyo mwanajeshi hangeambiwa amini kwake. Na hata mwanajeshi mwenyewe aliona vile vitu ambavyo Mungu alitenda katika lile gereza, my friend. Na ile ulinzi ambayo ilikuwa pale, na vile wakina Paulo walikuwa wamefungwa. Mwanajeshi alisema, by my friend, wachana hiyo story. Usilete mchezo, Mungu yupo. Ndiye akauliza, lazima niamini kwa Mungu na sio kesho, saa hii. Na akapewa ratiba, mpangilio, akaeleza jinsi ya kuamini kwa Mungu. Rahisi. Hakuna sadaka alitoa, hakuna maombi alifanyiwa, ni kuamini tu. My friend, kuamini kwa Mungu ni bure. Usifikiri kwamba utaenda kwa mlima ufunge siku 7, utoe sadaka ya ng'ombe yako sijui nini. Hata ng'ombe yenye unatoa hiyo sio yako kwanza, ni ng'ombe ni ya Mungu. Vitu vyote katika hii dunia ni vya Mungu. Mambo ya kusema kwamba tunatolea Mungu, my friend, ni kwa sababu bado hatujaelewa. Hakuna kitu yote ambayo unaweza tolea Mungu, vitu vyote ni vyake. Amekupatia wewe utumie kwa faida yako. Nebukadnezar alipoinua sanamu na kuambia watu ya kwamba hii ndio Mungu watu waabudu. Hey, aliona jambo ambalo hajawahi ona. My friend, mpaka yeye mwenyewe akasadiki na hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa kuanzia mbinguni mpaka baharini. Watu wa Freemason mjue hivi. Watu wa Illuminati mjue hivi. Nyinyi mnapoamini ya kwamba shetani ndio Mungu haina shida, lakini mjue ya kwamba Nebukadnezar hamwezi mkamfikia. Hey. Alisadiki akasema hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa kando na Mungu wa Danieli, Meshach, Abednego. Dario mwenyewe alisujudu wafalme, my friend. Mfalme bwana aliona ametishia nchi, ametishia watu. Lakini aliona vile Mungu alifanya mambo, mfalme mwenyewe alisema, bwana, nikisikia tu mtu akisema Mungu hayuko, huyu mtu anafaa kuwa anakata sehemu moja moja ya mwili. Kama ni kidole kimoja kila siku nakatwa, kama ni pua moja, macho natolewa moja moja. Huyu ni mfalme, alikuwa ameona nini ndiye aseme kwamba Mungu yupo. Alafu wewe unakuja unatuambia ati Mungu hayupo. Tafuta Nebukadnezar aongee naye, atakueleza ni chenye kilimfanya akaandikia mataifa yote, kila mtu lazima ataabudu Mungu. Na unapokosa kuabudu Mungu utolewe sehemu ya mwili kimoja kimoja. Uulize Nebukadnezar, wacha kukaa na watu ambao hata hawajui Nebukadnezar bwana. Ukiwauliza mambo ya Nebukadnezar hawaelewi. Chenye wanajua ni pombe, chenye wanajua ni sigara na bangi, chenye wanajua ni mambo ya usherati na kondom. Hao ndio watu sasa ambao nataka kuja kutuambia kwamba ndio wanakuambia kwamba hakuna Mungu. Tafutako Nebukadnezar bwana. Tafutako wanajeshi waliokuwa wakati wa Elijah, wakati walimwendea kwa mlima. Tafutako wanajeshi waliokuwa wamelinda wakina Paulo na Sila, watakueleza. Wacha kutafuta wale watu ambao hawajapata kuelewa hii maneno. Unatafuta mtu ukitaka kukua mtu rahisi, hauwezi kutembea na watu ambao hawana mawazo ya urahisi. Utatafuta wale watu wako kama hao. Wewe unapopingana ya kwamba Mungu hayupo na haujakaakwa na Nebukadnezar, haujakaakwa na Farao, haujakaakwa na Herode na Ahab, sasa wewe unapingana nini? Kusema ukweli, unapingana nini? Tafuta Herode, aliongea statement fulani, alitoa hotuba fulani, watu akasema ya kwamba ameongea kama Mungu, na hapo na hapo akauawa. Tafuta Herode, alikuwa mfalme tisho, my friend. Sasa unakuja kupingana kwamba Mungu hayupo na haujui Herode, haujui Nebukadnezar, haujui wanajeshi waliokuwa katika gereza wakati Paulo alikuwa pale, haujui Farao, haujui Ahabu. Na wewe unapingana na Mungu sasa.
Tukikuuliza Ahabu unamjua? Haumjui. Tafuta Ahabu muongee naye, anapatikana. Tafuta Nebukadneza mkae naye chini. Tafuta mchawi ambaye anaitwa Simon. Wakati wa mitume kulikuwa na jamaa mchawi Tisho, my friend. Hey, alikuwa Mungu kivyake, lakini alipoona nguvu za wakina Petro wanatumia kwa sababu ya kazi ya Injili, alienda kuambia kina Petro, bwana mniuzie. Akamwambia, bwana, uuzie vitu za Mungu? Nani amekudanganya wewe mjinga? Aliyekudanganya hizi vitu zinauzwa ama zinanunuliwa ama ni vitu za kurithi ni nani? Tafuta watu kama hao wakina Simon hao watakueleza walikuwa waganga my friend, hawakuwa wanabahatisha. Watu wanataka kununua mpaka Mungu. Wewe unafikiri ni mtu mganga kiasi gani? Anataka kununua Mungu. Haujakako na wale watu, unakaa na wale watu ambao hata habari hizi hawajazielewa, hata hawajasikia, hawajakaako na watu kama wakina Simon hawa. My friend, ukitaka kuwa askari, unajua wale watu ambao wanatafutanga ili ndio kuwa askari. Ukitaka kuwa pilot, unajua masomo ambayo unafaa usome ufikie ndio kuwa pilot. Mpendwa. Na hii yote unaelewa katika hii dunia. Ukitaka kuwa governor, unajua unafaa ufanye nini ndio kuwe governor. Wapendwa, lazima utafute watu ambao wakati unapingana kwamba hakuna Mungu, tafutako watu ambao walikuwa katika hiyo nafasi wakapinga nini chenye wanashuhudia. Tafuta watu wakueleze bwana. Wacha kupinga Mungu ukiwa umekaa kwa nyumba yako na haujui Nebukadneza, haujui Farao, haujui Ahabu, my friend, haujui wanajeshi wenye walishuhudia, haujui Petro mpaka saa hii na unapingana na Mungu. Haujui habari za Paulo vile alikutana na Mungu. Mpaka Paulo anasema ya kwamba injili ambayo ninayohubiri haijatoka kwa mwanadamu, hii ni Mungu mwenyewe anaihubiri ndani mwangu. Na mpaka Paulo anasema ya kwamba kuishi kwangu ni Mungu, kukufa kwangu ni Mungu, hamwezi mkanitishia. Wewe umekuwako na meeting na Paulo. Paulo anazungumza kwamba kuishi kwake ni Kristo, kukufa kwake ni Kristo, na hutamtishia. Anajua kenye anafuata, anajua kenye ameamini. Tukikuuliza unajua Paulo? Ay, simjui. Unajua Petro? Simjui. Aliona Mungu akitembea katika maji, alitembea kwa maji. Wale watu ambao waliona hizi habari za Mungu, wale watu ambao walijaribu kukataa na kutukana na kusema kwamba Mungu hayupo, wote tunapokuuliza hauwajui, haujawahi hata kaako nao chini wakueleze, alafu unakuja unatuambia kwamba Mungu hayupo. Mpendwa, nataka nikwambie siku ya leo, mwenye unaabudu Mungu, kama wewe